Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo, Mohamed Bajaber ni miongoni mwa wachezaji ambao watarejea, lakini Alassane Kante pamoja na Musa Pinpin Kamara ni wachezaji ambao wanarejea kikosini, lakini taarifa zinaeleza kuwa nyota Brazak Hamza bado kidogo yeye ata picha zake, video mbalimbali ambazo amepost usaidizi anapata usaidizi kidogo kwenye kutembea. Kwa hiyo bado yeye ataendelea kuwa nje, lakini no Hamza, no problem eh?
Yeah, kwa klabu na level ya Simba hawezi kutegemea mchezaji mmoja, wachezaji wengi. By the way, De Reuck pamoja na pita sana, kwa hiyo kukosekana kwake sio tatizo, hata kama he's very calm with the ball. Yani akisha yeye ndio huwa anafanya utulivu mkubwa sana kwenye eneo la nyuma la Simba. Anapokea mpira very calm, pasi moja very calm. Ni mchezaji mmoja mzuri sana, lakini nafikiri kukosekana kwake sio tatizo kubwa sana kwa Simba.
Alassane Kante, Musa Pinpin Kamara na Mohamed Bajaber. Bajaber bado hatujamuona, lakini tunajua uimara wa Musa Pinpin Kamara anapokuwa langoni. Though msimu huu tumeona anapata ushindani wa kutosha kutoka kwa golikipa ambayo wamemsajili msimu huu Simba. Tofauti kidogo na msimu uliopita, watu walikuwa wanapata mashaka asipokuwepo, lakini saa hizi mashaka hamna. Hawa watatu kuja kwao, wawili hao tumewaona. Mohamed Bajaber hatujamuona, lakini anarejea naye, ataanza kutrain na timu, kwa sababu hata mara ya mwisho mpaka timu inaondoka alikuwa anatrain na timu lakini alionekana hayuko fit kwa ajili ya mchezo, lakini sasa anaingia pale mbele. Pana watu wengi sana, lakini unamuona akiingia moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na status aliyotoka nayo Kenya kusajiliwa Simba.
Kwa sasa hivi na inapaswa kwanza Simba waheshimu hali ya afya yake kiasi kikubwa. Hicho ndio kitu ambacho nina imani hata wao wenyewe wanakifahamu kwamba ametoka katika majeraha, sasa hivi anatafuta kuweka mwili wake fiti zaidi, utimamu wa 100%, na baada ya hapo sasa atafute ule usharp ama yale makali yake. Sasa kama ni kwenye swala la kufanya dribbling, ina maana miguu yake inabidi iwe ni mepesi, unafahamu ubora wake pia ni kwenye dribbling, uwezo wake kupiga pasi, inabidi pia ajikumbushe ubora wake alipokuwa nchini Kenya, kwa sababu ni muda mrefu umepita tangu amecheza, hajaingia dimbani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inabidi ajikumbushe tena kwamba ule ubora wake alipokuwa Kenya unapaswa kuendelea akiwa hapa. Kwa hiyo ni kwenye swala la mentality zaidi. Kwa hiyo unaona bado ni mchezaji ambaye ana vitu vingi vya kukamilisha kwa sasa hivi hadi atakapoanza kucheza katika kikosi cha kwanza. Nafikiri katika hichi kipindi ambacho Bajaber bado atakuwa yuko nje, ndio kipindi ambacho baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba wanapaswa wajitazame upya. Mfano mzuri ni Elie Mpanzu Kibisawala, mmoja kati ya talent nzuri kabisa kutoka DR Congo, lakini hivi sasa inaonekana ni kama kasi yake iko chini sana. Sasa kwenye hili tunamtoa kocha kwa sababu kocha yeye ndo anamtrain huyu mchezaji kila wakati, anahitaji kuona kiwango chake kikipanda, lakini mchezaji mwenyewe ni kama anajiwekea kikwazo ama kizuizi kwa kutokuwa ni mtu mwenye maamuzi ya haraka na yenye ufanisi mkubwa katika mechi ambazo Simba hivi sasa wanacheza mpira wenye kasi kubwa na wanahitaji maamuzi ambayo ni sahihi kwenye eneo la mwisho. Mchezaji kama huyu ndiye top, mmoja wapo kati ya wachezaji ambao ni top katika eneo la ubunifu ama la kufanya creativity ya kufunga mabao. Yeye Jean Charles Ahoua, unamuingiza hapo mtu kama Joshua Budo Mutale ambao na Kibu Dennis katika viungo ambao wanakuwa nyuma ya striker ambaye anamaliza pale mbele. Hao ni wachezaji ambao wanahusika na kutengeneza nafasi nyingi za Simba kufunga mabao na hata wao pia kufunga. Ila ukimtoa Joshua Budo Mutale ambaye tunafahamu nafasi yake kikosi cha kwanza sio ya uhakika, Jean Charles pamoja na Kibu Dennis hawa ni wachezaji wenye umuhimu mkubwa sana kikosi cha Simba kwa sababu delivery yao ni yenye ubora ambao Simba wenyewe wanakuwa wamejipanga katika uwanja wa mazoezi. Lakini mtu mwingine ambaye ni kama pia anarudisha Simba nyuma ni Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa huyu anapaswa kujitazama vizuri kwa sababu ukitazama umri aliokuwa nao Elie Mpanzu ambao bila shaka hajavuka 25 umri aliokuwa nao. Then ukija kumchukua Mohamed Bajaber ambaye ndio kwanza anatafuta hiyo miaka yake 23, bado ni kuna mpishano mkubwa. Kwa unamuona huyu akija kupata nafasi kucheza kikosi cha Simba Na kwa sababu ya historia ambayo ameiweka, mmoja wa Mkenya mwingine ambaye ameingia katika kikosi cha Simba anahitaji kuweka historia kubwa, atakuja na moto wa hali ya juu, na yeye mwenyewe pia ana kipaji na anajiamini kwa kiasi kikubwa, maana yake atahitaji kuja kuchukua nafasi yake moja kwa moja. Kwa hiyo mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, hicho ndio kipindi chake cha kujitathmini vizuri na kubadilika katika aina ya uchezaji wake. Ndio, mguuni yuko vizuri, control yake iko safi. Mchezaji ambaye akiwa na mpira mguuni hufanya kazi kubwa sana kumpokonya, lakini anapoendelea kukaa na mpira mara nyingi kwenye mguu wake, ndio tunafahamu anajaribu kuwavuta wachezaji wa timu pinzani wote wamfuate yeye, tunafahamu ni sumaku ikiwa uwanjani, lakini kuna nyakati ambazo hahitajiki kukaa na mpira muda mrefu.
Lakini wakati mkiwa mnamzungumza Elie Mpanzu, ni bahati mbaya kwa sababu walimu wote ambao wamefundisha wote wamempa nafasi ya kuanza kwa msimu huu, wote wamempa nafasi ya kuanza. Though nafikiri Matola alimtoa sabu
Alimpa dakika 5, alivyoona hatoi alichomwagiza akamtoa.
Lakini mechi nyingine zote Elie Mpanzu ameanza. Ni bahati mbaya kwa sababu kwangu mimi naona kwenye eneo lile la kushambulia yeye ndo mchezaji mwenye uhakika wa namba zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa maana ya kuanza, sababu yeye ndo ameanza mechi almost zote.
Sasa kwa nini anaanza? Ile haiba yake akiwa anaingia uwanjani ni tishio kwa wapinzani. Jina lake tu lenyewe Elie Mpanzu Kibisawala ni tishio kwa wapinzani. Kwa ambacho kinampa faida Elie Mpanzu, ukiachana na kwamba hana majeraha, hana uchovu wowote, lakini ile personality yake ikiwepo tu uwanjani ni tishio kwa wapinzani. Influence aliyokuwa nayo kulingana na jina lake ama ushawishi, kwa lugha nyepesi, ushawishi wake ndicho ambacho makocha wanakihitaji awepo uwanjani, lakini uzalishaji wake wa mwisho, kwa maana ile final product yake bado ni kizungumkuti kwa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri bado ataendelea kuwa na muda wa kutosha kucheza mpaka ambapo Mohamed Bajaber atakapokuwa fiti kikamilifu kucheza, ndipo ambapo tunasema sasa ni wakati wa yeye kumpisha. Lakini bado tunatakiwa tukumbuke ya kwamba hii nafasi ambayo itakuwa ina upinzani wa kutosha kati ya hawa watu wawili, kwa sababu sitaweza kuona, siamini kama Elie Mpanzu atakubali kuja kuwekwa benchi na Mohamed Bajaber, kwa sababu tayari Elie Mpanzu kwa hivi sasa naamini kwamba Simba ni ya kwake. Hicho kitu kipo kwenye akili yake na ni kawaida kwa mchezaji, kwa sababu mashabiki wanaonyesha kumkubali, viongozi wanaonyesha kumkubali, benchi la ufundi yenyewe linaonyesha kumkubali. Hapo umeuliza swali zuri sana kuhusu kama ni bahati mbaya kuanza kikosi cha kwanza, kwa sababu anakubalika, lakini anatakiwa akumbuke ya kwamba anatakiwa produce kitu bora uwanjani kama ilivyokuwa awali wakati anaingia ndani ya Simba Sports Club.